Kwa majina naitwa Nangasu Warema. Mimi ni mkurugenzi wa miradi katika taasisi ya Wanawake Laki Moja, lakini pia ni balozi wa utalii Tanzania. Leo tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mwanamke shupavu, mwanamke aliyeonyesha ubunifu, mwanamke hodari, Mtanzania na mzalendo. Ameonyesha Utanzania na uzalendo katika kubuni na kujitolea kufanya kazi ya kuitangaza nchi ya Tanzania bila kumuunya mdomo. Kiukweli, jitihada kubwa za kutangaza utalii katika nchi mbalimbali zimeleta mafanikio, lakini pia bado zitaendelea kuleta mafanikio mengi jinsi tunavyoendelea kusonga mbele. Mimi nataka niite ufunguzi wa Royal Tour, nataka niufananishe, unanifanya nikumbuke misali fulani. Wanasema mgagaa na upwa hali walimkavu. Wanasema mkaa bure sio sawa na mtoka bure. Ndugu zangu Waislamu wanasema mguu wa kutoka mtume kauombea.
Amen. Amen. Yes.
Jamani, tusinungunike tu, tutaishia jangwani kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanungunike, Royal Tour, Royal Tour. Jamani, mama ameupiga mwingi. Mama amefanya. Kwa kupitia Royal Tour tunaona kwamba vivutio vya Tanzania vimetangazwa sana. Hapo nyuma tuliona wenzetu wakisema mlima Kilimanjaro, Serengeti vinatoka nchi za jirani. Lakini mama amekwenda kuitangazia dunia, kuiambia dunia kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana katika ardhi ya Tanzania. Na sisi wanawake tukasema hatuwezi kukaa kimya. Lazima tumpongeze mwanamke hodari. Tunampongeza mwanamke hodari aliyeonyesha ubunifu. Ameitangaza Tanzania. Jamani waandishi wa habari, kweli sio kweli? Mheshimiwa Rais ameitangaza Tanzania. Lakini jambo hili halikuwahi kutokea miaka 60 iliyopita ya kutangaza utalii wa Tanzania kwa kiwango hiki. Nataka niwakumbushe pia, Royal Tour sio movie, sio BONGO MOVIE au Hollywood au kule Nollywood wanako rekodi movie. Ile ni filamu maalum ya kutangaza utalii wa nchi, lakini pia inatangaza vivutio vyetu, inaleta wawekezaji. Tumetangaza tamaduni za Tanzania, tumetangaza mila za Tanzania. Mheshimiwa Rais amekwenda kuipambanua Tanzania nje ya nchi. Sasa hivi mataifa mbalimbali yatakuwa yanakuja. Mimi na imani kabisa tutegemee wageni wengi sana. Sekta ya utalii, wadau wa sekta ya utalii wategemee wageni wengi sana kutokana na uzinduzi huu wa Royal Tour wa mwanamke hodari, mwanamke shupavu. Nawaomba wanawake wenzangu wote tumpongeze Mheshimiwa Rais. Tumpongeze, tumuunge mkono. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Anaitangaza nchi yake ya Tanzania. Kwa nini tunanungunika? Tanzania ni miongoni mwa nchi 9 ambazo zimeweza kushiriki kutangaza Royal Tour. Sio kwamba Tanzania ndio nchi ya kwanza kuenda kutangaza Royal Tour au kuzindua Royal Tour. Nataka niwaambie kidogo Watanzania wenzangu au waandishi wa habari. Safari ya mama ya Royal Tour alivyokwenda nje, aliweza kukutana na Benki ya Dunia. Lakini pia aliweza kukutana, mama alikwenda kule, aliweza kukutana na shirika la Benki ya Dunia la IMF. Na alifanya mazungumzo mazuri. Na mazungumzo yale baada ya muda yatazaa matunda. Kama mnakumbuka, mama alipokuja aliahidi. Alisema hawa watu wameahidi kusupport nchi yetu ya Tanzania. Na zile fedha kama za kipindi kile za COVID zitakuja tena. Jamani, si tumeona miradi ikijengwa mashule sehemu mbalimbali. Hizo zote ni jitihada za mwanamke hodari, mwanamke shupavu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wanawake Tanzania tumeona tusikae kimya. Tuzungumze, tuelezee huyu mwanamke hodari shupavu ambaye ameonyesha uzalendo kwa kiwango cha juu. Tumuelezee kwa Watanzania na dunia ijue kwamba Tanzania kuna mwanamke shupavu. Lakini pia Royal Tour imeleta ushawishi kwa vijana, hasa watu waliokuwa katika sekta ya utalii. Sasa hivi watu wanaongeza ubunifu.
Wanaongeza ubunifu vijana, kama ni kuchonga vinyago, kama ni tamaduni, kama ni nini, wanaongeza ubunifu kwa sababu wana imani kwamba safari ya Royal Tour itazaa matunda na matunda yake yatafanya wawekezaji waje kwa wingi. Lakini sio tu wawekezaji, watalii watakuja kwa wingi. Na kwa nini tunatuma marais wanaenda kutangaza Royal Tour? Kwa nini Mheshimiwa Rais kaenda kuzindua? Tunajengea imani, tunajenga imani kwa wawekezaji, lakini pia imani kwa watalii ambao wanakuja nchini. Wanapomuona pale huyu ni rais wa Tanzania, anasema Kilimanjaro iko ndani ya Tanzania, inamjengea mtu imani. Natamani sana Watanzania tulipokee hili, lakini sio tu kulipokea, tutangaze utalii wa ndani, tutangaze nchi yetu. Kuna mtu mwingine anakuambia, mimi unajua mkoani kwangu hakuna utalii. Hakuna mkoa ambao hauna utalii. Kila mkoa una utalii, kila mkoa una kivutio. Ngoma yako ya jadi tu ile ni kivutio. Nguo tunazovaa kule vijijini zamani walikuwa hawavai nguo hizi, zile nguo tu ni utalii tosha. Jamani, hata amani ambayo inaendelea kulindwa hapa Tanzania ni utalii. Unajua wenzetu kule wanaamshwa asubuhi na mabomu, sisi hapa tunaamshwa na mkojo. Kwa hiyo amani tu ya Tanzania itawafanya wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Nataka niseme kidogo faida za Royal Tour. Mama alipokwenda kule katika Royal Tour ameimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Marekani na mataifa mengine. Lakini pia alibahatika kukutana na makamu wa rais wa Marekani. Walizungumza, na pia alikutana na meya wa jiji la mji wa Galaxy. Na yule meya aliahidi mambo mazuri, kwa hiyo tutegemee mambo mazuri. Kuna utaratibu wa ndege ambazo zitatoka katika nchi, katika ule mji kuja Tanzania. Huo pia ni uwekezaji, ni kukuza utalii, lakini pia amekuza uchumi wa Tanzania. Na hata kwenye hotuba yake mama alipokuwa bungeni aliahidi kwamba ataimarisha demokrasia ya kiuchumi, na tunaona mama anaunganisha taifa letu la Tanzania na nchi mbalimbali duniani. Kuna takwimu hapa zinasema vivutio zaidi ya channel 350 duniani sasa hivi zimeangalia Royal Tour kwa kupitia Amazon, mitandao mikubwa ya kimataifa hapa duniani. Kwa hiyo mimi kama mdau wa utalii, kama balozi wa utalii Tanzania, lakini kama mmoja wa kiongozi katika taasisi hii ya wanawake 100,000, ninawapongeza sana wale wadau waliojitolea kusapoti kuandaa Royal Tour.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.